Mitaa inasema nini mara baada ya taarifa za Fiston Kalala Mayele kuondoka kuelekea kwenye timu ya Pyramid inayoshiriki ligi kuu pale nchini Misri? Tayari niko mtaani kukusanya vile ambavyo wanasema, tunaita neno la wasemavyo wadau wa soka kutokana na taarifa za kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Hapa ni Tabata Magengeni, napita mtaani. Mimi ni Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Tito. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nataka nikupe habari njema kabla sijakwenda kuzungumza na wadau pale. Nataka nikwambie habari njema za Bopak Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza wanapatikana huko, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache. Mzigo ulivyoagiza ndivyo hivyo ambavyo utafika. Lakini pia ni kuacha na habari za K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi, yani ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa chochote, wasiliana na K4S Security, wafuate kwenye mitandao ya kijamii, wanapatikana at K4S Security.
Kwa majina naitwa Victor Marcel Kakundi, ni mwanachama wa Yanga Afrika na ni kiongozi pia wa tawi liitwalo Wakali wa Vingweta Vingunguti.
Tawi gani?
Fiston Kalala Mayele ameondoka, tunasema wakati wake umepita na tuna maingizo mapya. Kwa hiyo tunatarajia Yanga itaendelea kuwa moto. Tuna Kennedy Musonda ambaye wakati wa Mayele alikuwa anacheza pembeni. Kwa hiyo sasa hivi atarudi kucheza katikati kwa maana ya center forward. Kwa hiyo tunaamini atafanya vizuri, hasa ukilinganisha kwamba tumesha sajili mawinga wazuri. Yuko Maxi, yuko Makudu Bela, yuko Moloko pia. Tunaamini kwa uchezaji wao namna walivyo, basi wataweza kumlisha vizuri Kennedy Musonda na ushindi utaendelea, tutaendelea vizuri.
Lakini kule anakoenda mnamtakia lipi ukiwa kama mwanachama wa Yanga kule Pyramid?
Sisi kama wanachama kwa kweli tumemtakia kila laheri kwa sababu ndio mpira. Mpira una pamoja na burudani na furaha, lakini pia una mafanikio ya pande zote mbili, kwa maana ya kwamba klabu lakini na mchezaji pia. Maanake kule Pyramid anaenda kuwa na maslahi makubwa kuliko yalivyokuwa kwetu Yanga Afrika. Basi sisi tumempa baraka zote, tumemtakia kila laheri, tunashukuru. Lakini pia tunashukuru kwamba naye ni muungwana, amesema vizuri, ameondoka kwa maslahi, na basi tunaamini hata atakapotaka kurejea kama tutakuwa na nafasi basi tunamkaribisha. Mayele nitamkumbuka sana kwa namna ya bidii yake na juhudi. Mayele alikuwa na uwezo wa kuscore au kufunga katika mazingira magumu sana, na kuweza kuamua matokeo. Ingawa wakati mwingine alikuwa anasimama, lakini kwenye namna ambayo imekuwa ngumu unaona ana struggle mpaka matokeo yanapatikana. Lakini pia style yake ile ya ushangiliaji ambayo karibu nchi nzima tulikuwa tunaifurahia wananchi na hata sio wasiokuwa wananchi walikuwa wanaifurahia. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hayo, lakini pia ni mtu mwenye bidii, naweza kusema ni mchezaji wa kuigwa kwa sababu amekuwa na bidii sana ya nini anachokifanya, nini anatakiwa afanye, na basi amepata mafanikio hayo. Lakini pia tunamkumbuka kwa kutuheshimisha kama Yanga Afrika, amekuwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF Confederation. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ameweza pia naye kututangaza, pamoja na kwamba Yanga pia imemtangaza na kumuonyesha kimataifa.
Kumuonyesha kutetema.
Haya, kutetema ndio tutamisi sasa. Tutamisi, tunategemea tuanze kupata staili mpya za ushangiliaji kwa wafungaji wetu waliopo, hasa atakayesimama kuwa center forward, basi nafikiri atatupa staili nyingine mpya ambayo itatuchangamsha pia.
Sawa, mtakie kila la heri Fiston Kalala.
Basi namtakia binafsi naamini na hata wanachama wenzangu wengi tunamtakia kila laheri Fiston Kalala Mayele anakokwenda. Naamini kwa sababu anaonekana ni mtu mwenye bidii, naamini ataweza kucheza mpira akiwa Pyramid, atacheza vizuri kwa sababu ni striker bora sana. Naamini ataendelea kuonyesha kitu bora alichonacho na anaweza akaenda mbele zaidi ya hapo. Kwa hiyo namtakia kila laheri yeye binafsi, lakini pamoja na mafamilia yake kwa ujumla. Mayele namuona kwenye mafanikio, namuona kwenye mafanikio kwa sababu ni mchezaji mwenye nguvu, ni mchezaji anayejituma, ni mchezaji msikivu, mchezaji mwenye nidhamu.
Naamini kabisa huko changamoto anayokwenda kuipitia ataweza kuimudu na atakuwa mwenye mafanikio.
Kwa majina anaitwa Ibra au ukipenda Ibra Kadabla Magengeni hapa.
We, Kadabra, yule Kadabra mwenyewe.
Kadabla au mzee wa makorokoro.
Boli ipo?
Ibole ipo kama kawaida, unaona timu zote za Tanzania lazima nicheze.
Ikawaje sasa ukaacha kucheza?
Kama hivyo tena.
Maisha.
Maisha tena tuko upande wa pili huko.
Sawa. Nimeambiwa bana wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa una amani na uwepo wa Fiston Kalala Mayele ndani ya klabu ya Yanga pale kwa sababu wewe ni Simba dam dam.
Kwa ufupi hayo huwa ni maneno yao wanapenda kujifariji nao, lakini ni mchezaji tu wa kawaida kwa sababu huwa pale Yanga walishapita watu wengi kama wakina Hamis Tambwe, Hamis Kiza, Diego, na walifanya makubwa zaidi yake, lakini ni kama hivyo tu, style yake ile ndio iliwafanya wawe na furaha, lakini ni mchezaji tu wa kawaida. Lakini kwa hiyo kuondoka kwake ni kama walivyoondoka wengine tu.
Wewe ulikuwa upendi ile style tu.
Ile style sio kwamba spendi, ni style kama style zingine, kwa sababu hata Makambo alikuja na style yake, ni style mojawapo tu kama za kina
Lakini wewe si ilikuwa inakukera?
Amna kawaida tu.
Alafu ukizingatia amewafunga funga sana.
Amna, hata Simba tumewafunga, walisema kwamba hatuwafungi kwenye ligi, tukaambia basi tufungeni huku na sisi tuwafunge kwenye ligi, maisha yanaendelea.
Lakini hizi taarifa za kuondoka umezipokeaje?
Taarifa nimezipokea vizuri tu kwa sababu maisha ya mchezaji ni lazima ifike hatua aondoke, hawezi kucheza hapo maisha. Japo walikuwa na kamtindo kwa kumshikilia mchezaji, kwa sasa hivi wamejitahidi kwa kuiga upande wa pili. Kwa hiyo tunawapongeza, wamefanya jambo la maana kumwachia kwa wakati sahihi aende akafanye maisha mengine.
Aende akafanya maisha mengine.
Ndio ukubwa wa timu. Kwa hiyo wamejitahidi kidogo kuiga katika vitu walivyoiga, wamejitahidi.
Unatamani Simba iwe na mchezaji aina ya Fiston Kalala Mayele?
Ni Simba huwa walishapita wengi sana. Kwa hiyo sisi tunaangalia mbele, hatuwezi kutamani kuwa labda ungesema labda kwa staili sawa, lakini sio kwa mchezaji. Kwa mchezaji washapita wachezaji wenye uwezo zaidi yake pale Simba.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Eladius Diomedes, mkazi wa Tabata, shabiki wa Yanga da Africans.
Shabiki wa timu gani? Tuambie umepokeaje kuondoka kwa Mayele akipewa thank you rasmi? Ilikuwa ni kama tetesi lakini hivi sasa ni rasmi.
Tumeipokea kwa furaha kwa sababu ukiangalia amekuwa mchezaji ambaye kaweka historia na rekodi nzuri kwa nchi. Ukiangalia kwa ukanda wa CECAFA ni mchezaji wa pili kwa kuuzwa kwa bei ghali. Mchezaji wa kwanza ilikuwa 2016 alikuwa Mbwana Samatta kuelekea Genk akitokea TP Mazembe, na mchezaji aliyeweka rekodi ya pili mchezaji Yanga Africans akitokea Yanga kuelekea Pyramid. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kalifanya taifa lijulikane kwa sababu amekuwa mfungaji bora wa CAF Confederation Cup na pia akawa top scorer wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kumwaga tunamtakia kila la heri kwamba amefanya mambo mengi ambayo yameonekana na makubwa pia ameonekana kwa nchi na ameitambulisha vizuri nchi yetu. Amepeperusha bendera vizuri ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunamwaga kwa hilo jambo aliloweza kutuwakilisha vizuri kama nchi. Tunaweza kumpa kila la heri na kumbariki.
Utamkumbuka kwa lipi Fiston Kalala Mayele kwa hii misimu miwili ambayo ameitumikia klabu ya Yanga?
Tutamkumbuka kwa mengi kwa sababu ameweza kutufanya kwamba ameweza kutambulisha nembo ya nchi, kwamba tutamkumbuka kwa hilo, na kingine tutakumbuka ile mitetemo yake ile ya kutetema, ameifanya iwe style ya kama ya taifa, kwa sababu ukiangalia waigizaji wengi wanatetema, watoto wadogo hata ukimkuta ana miaka miwili anajua kutetema, yani hivyo tutamkumbuka kwa mengi, na kwamba alikuwa mtu anayeweza kujituma, anaweza kuamua mchezo ambavyo wachezaji wengine wanaweza wakashindwa, ila yeye mwenyewe anaweza akauamua mchezo na tukapata matokeo mazuri.
Wanatetema. Kwa hao waliopo wanaweza kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele.
Kwa waliopo kwa maingizo mapya hatujawaona wakicheza, ila kwa Kennedy Musonda tuna imani naye kwamba anaweza akaja kuziba vizuri pengo lake, na kwa huyu mshambuliaji mpya aliyesajiliwa Hafiz Konkoni anaweza pia akafanya vizuri kwa sababu amekuwa top scorer wa huko alipotoka. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukimpa nafasi na kumwamini atafanya vizuri kama alivyoweza kufanya Fiston Kalala Mayele.
Ikatokea nafasi ya kurudi, mnamkaribisha.
Tunamkaribisha kwa sababu ameweza kutuwakilisha vizuri na anapendwa na kila mtu, hata wenzetu wapinzani Simba wanampenda pia.
Mimi naitwa Albert Joshua, ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Lia lia kindakindaki.
Ulivyosikia Mayele ameondoka hujalia kweli?
Mayele, kwa kweli kiujumla nimeumia kwa sababu Mayele mwamba tutamkumbuka. Amefanya mengi, sio kwa klabu ya Yanga tu, hata kwa Tanzania kiujumla. Ameonyesha kitu ambacho hata wachezaji wetu wa Tanzania wanatakiwa waige kupitia kwa Mayele. Mayele kwa kweli Hata alikwenda na imani Mungu atamsimamia. Mwamba alikuwa anajua hatari.
Na kipi ambacho kimefanya umie sana kuondoka kwa Mayele?
Kaondoka kwa Mayele. Hebu angalia vitu alivyovifanya sisi mpaka tunachukua ubingwa, tunaenda shirikisho hadi tunaingia finali, ni kwa sababu yule mwamba, kama unakumbuka, ameweka historia Afrika Kusini. Nakumbuka ile goli. Hadi jamaa anaomba sabu.
Aka
Kapiga hadi magoti chini. Yule mwamba mengi kayafanya Mayele. Mengi kayafanya kwa kweli, tutashukuru sana. Yaani namkumbuka sana kiujumla, namshukuru popote alipo huko, Mwenyezi Mungu naendelee kumjalia afanye kila alichokifanya Yanga. Na imani atafanya zaidi kwa sababu anaenda kukutana na watu ambao wako juu yake, wakubwa zaidi yake.
kubwa zaidi. Ikatokea kurudi
Ikitokea kurudi, tunapokea kwa mikono miwili.
nyumbani,
Nyumbani, unataka kurudi nyumbani tena. Lakini tunamkaribisha arudi tu.
unamkaribisha, mtakie kila la heri Fiston Kalala.
Fiston Kalala Mayele kwa kweli namtakia kila la heri. Huko alipoenda Mungu namtangulie. Na imani alichokionyesha hapa Tanzania, huko alikwenda ataonyesha kikubwa zaidi ya hiki.
Mimi naitwa Twal Hasraj, shabiki wa Da Young African.
Tuambie taarifa za kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele umezipokeaje?
Kiukweli inahuzunisha kiasi fulani, lakini sometimes inaumia, lakini ndio hivyo, unajua maisha ya mchezaji siku zote ni kuangalia maslahi.
Unaumia.
Unaweza ukawa na mapenzi na timu, lakini maslahi yakizidi, sometimes unaangalia kwenye maslahi kuliko mapenzi ya timu.
Maslahi
Kwa kifupi, Fiston Mayele alikuwa na mapenzi sana na klabu ya Yanga, alikuwa anaipenda Yanga, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kacheza misimu yake mingapi? Misimu miwili hiyo, na kwa mafanikio makubwa, ila mwisho wa siku imefika klabu, yani kwa jinsi alivyokuwa anacheza kwa jitihada na kujituma, klabu kubwa zimemuona na zimemuhitaji. Mwisho wa siku ndo amefikia makubaliano, ameamua kumsajili. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kama Yanga hatuna cha ziada, tunamshukuru na ndio maana ameenda kule.
Yaani ungepata nafasi sasa ndo unaongea na Mayele, ungemwambia nini?
Cha msingi ningemwambia tu apambane, apambane kule alipokwenda basi, kwa sababu sana sana kwa Waarabu kule alikokwenda kuna changamoto nyingi. Kwa sababu kwanza kuna sometimes anaweza akabaguliwa, sometimes anaweza akafanyaje, lakini cha msingi akipambana sana, akapambana kweli kwa kujituma kufanyaje, anaweza akajikuta na perform vizuri na anavuka kutoka pale anaenda mbele zaidi.
Na wewe ni miongoni mwa wananchi ambao mtamisi kutetema.
Ya, tutamisi sana kutetema kwa sababu tulikuwa tunapenda. Afu maana kutetema kwetu kule tulikuwa tunawakera sana upande wa pili. Yani upande wa pili, upande wa pili.
Umewakosha hapo hapo upande wa pili kumbe.
Kwa hiyo wale yani ilikuwa tukitetema sana sana, kama kamanda yangu pale hivi alikuwa anajisikia vibaya sana kwa
Yule pale yule alikuwa anaumia.
kama ile mechi ya Ngao ya Jamii Mayele anafunga chuma zote mbili afu anaona ngao inaondoka hivi, waliumia sana. Kwa hiyo kutetema tutamisi sana, ila basi anakuja mwingine tutapata tu staili nyingine.
Aliumia sana.
Kuna mashabiki wanasema niteteme kidogo kwa staili ya mwamba.
Tetema, tetema wananchi kumwenzi Mayele.
Wananchi tunaweza.
Bana, hivi ndivyo ambavyo wananchi wamemaliza na kutetema, na hivyo ndivyo wasemavyo kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Misimu miwili ya nguvu ambayo ameitumikia Yanga, ametimka kuelekea klabu ya Pyramids ambayo inashiriki ligi kuu ya pale Misri. Wamezungumza mengi, vilio, huzuni, yale yote ambayo ameyapokea baada ya taarifa hiyo ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Tito. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Vunja Bei. Ukitaka bana, mkitaka jezi za Yanga, Vunja Bei anauza. Anauza, ehe. Kwa hiyo jezi za Yanga, za Simba pia. Wana Simba si mlikuwepo? Jezi za Simba pia pale kwa Vunja Bei zinauzwa. Kutaka jezi za Singida Fountain Gate zinauzwa pale. Nenda maduka yako Sinza madukani, Kinondoni Studio, mikoani, Dodoma, Mwanza, Kigoma, maduka yako huko kwa ajili ya kupata jezi hizo. Lakini pia vijana Real Estates wanauza viwanja ambavyo tayari vimekwisha kupimwa. Wanapatikana Tegeta Tanzania, Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda hapo ukajua namna ambavyo unaweza kupata kiwanja ambacho kimepimwa. Namaliza hivyo, Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.